Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Ni kweli uongozi, hilo neno nimesema ni kweli uongozi umetamka. Nadhani kama sikosei kwa makamu wa rais yule alitamka kwamba alirudisha pesa ya signing fee, nadhani na ile mshahara wa miezi mitatu kama sheria inavyosema. Lakini mimi si mwanasheria, lakini kwa wanasheria ukiwasikiliza kwamba haitoshi tu kurudisha zile pesa, lazima unaporudisha pesa kuwe na makubaliano pande zote mbili. Yeah, kwa hiyo arudishe pesa ambao uongozi ulikiri kwamba walipokea, lakini wameritani kwa Fei. Kwa hiyo Yanga hawana pesa mpaka sasa hivi ya Fei, ya signing fee. Lakini iwe isiwe, lazima wakae kwa maslahi ya Fei mwenyewe na katika hali ya uadilifu, kwa sababu hazuiliwi Fei kuondoka ndani ya Yanga. Hakuna sheria ya kazi inamfunga mtu akiondoka kisheria. Kama kuna makubaliano ya sheria aondoke, hakuna mtu anafungwa ulazima kufanya kazi sehemu ambayo yeye ameona kwamba hapa kwangu siwezi kufanya kazi kwa furaha. Lakini cha msingi lazima kae na wakubwa wake wajadiliane, waachane kwa amani. Huo ndio utaratibu wa kazi unavyokuwa popote pale.
Lakini kwa kiwango cha Fei anachoonesha sasa hivi miaka hivi karibuni na mshahara anaopata, je, anastahili?
Hakuna kipimo cha mshahara au kipimo cha mwanadamu thamani yake. Yaani kipimo, kwa kujibu swali lako, hakuna kipimo cha mwanadamu. Yaani huwezi kwenda kukompea thamani ya mwanadamu na kiwango cha pesa. Inategemea na makubaliano, kwa sababu walikuwa kwenye makubaliano. Wanacho complain ama anachosema Fei si ule kwamba hela ni ndogo, hajabainisha. Alikuwa na madai yake, lakini alisaini mwenyewe mkataba wa miaka 4, mwaka 2020 mpaka mwaka 2024, akakubali kwa akili yake timamu kwamba atalipa kwa mwezi milioni 4, ndicho kinachosema. Sasa kama ungekuwa na maboresho, hiyo ndio nasema iko kwenye mjadala. Lakini kwa kujibu kama mimi mpenzi wa Yanga kwamba Fei kwamba thamani yake milioni 4, niseme kwamba thamani ya Fei ya sasa hivi inatakiwa aongezewe. Na hiyo viongozi, hata viongozi wa Yanga ukiwauliza hawezi kukataa. Milioni 4 ni inatakiwa boreshe, lakini lazima kuwe na mazungumzo. Yani kiwango cha mtu kweli Fei. Sasa milioni 4 ni hela, sio hela ndogo. Tunao hata wafanyakazi wa kawaida wa serikali wengi kima cha chini hata milioni hakifiki. Naona? Lakini milioni 4 kwa mchezaji hapa kwetu ukifananisha hivi vitu huwezi kucompare. Milioni 4 kwa hapa kwetu kuna timu zinalipwa mchezaji mwenye kiwango kabisa 500,000, 600,000. Kwa hiyo milioni 4 kwa maana ya amount ni hela kubwa. Kwa hiyo inatakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni maelewano. Yeah, kwa hiyo thamani ya mtu inategemea anafanya kazi wapi, anafanya kazi na nani, na yeye mwenyewe anajitumbuaje. Ninachosema mimi kama mpenzi wa Yanga, Fei anaweza kujithaminisha kwa kiwango chochote, lakini yafanyike katika utaratibu. Yeah.
Mchezo wako unaenda kucheza na Mtibwa kama sikosei, na watu wanajua sasa hivi Mtibwa jinsi ilivyokuwa. Vipi mmejipangaje nyinyi kwa kama mashabiki?
Sisi hapa nchi hii si kujipanga. Sisi tumepoteza mechi moja tukiwa unbeaten mechi 49, tukapoteza mechi na EF. Si kwamba ile mechi kwamba EF wana uwezo mkubwa wa kutufunga sisi, lakini kiuhalisia viongozi tu walijisahau, na hasa kocha. Kocha alidharau mechi, aliwaandaleti EF. Lakini kwa nchi hii Yanga hii kila mtu anajua, hata Simba anajua kama Yanga anasimama hakuna timu ambayo anaweza kaifunga Yanga. Yaani kimpira quality.
Hata Simba.
Sasa Simba mwaka wangapi mama? Mwaka wangapi hawajamfunga Yanga? Simba ndio usiseme, Simba hata wenyewe wanajua ukiondoa kikosi cha wachezaji 11 wale cha kuungaunga, Simba hawana timu ya kuisimamisha Yanga tu. Hata leo hii Yanga ina uwezo kuunda vikosi viwili. Hapa si juzi Azam wanasema nao pia wana kikosi bora. Fei Toto yuko nje, lakini kilichowapata sio kinaeleweka. Kwa hiyo Yanga si Mtibwa, Mtibwa huwezi kuiongelea kwa Yanga. Yaani Mtibwa, yaani labda waamue tu Yanga kujifungisha, lakini hakuna timu ya kuizuia kwa kikosi kile cha Yanga sasa hivi. Kama umemtoa Mwarabu kwao Tunis, utafahamu Mtibwa sio kitu cha kuongelea.
Sasa kwa nini kuna maneno kwamba wananchi mnapenda sana zile jezi nyeusi kushinda jezi nyingine?
Na nashukuru kwa swali hilo kwamba napenda ndio tumewadhirishia juzi Hao wenye dhana kwamba Yanga wanapenda jezi nyeusi. Mechi na Azam tu hatukuvaa nyeusi, tumevaa kijani. Kama swala ni jezi, Azam wakavaa nyeusi, wao wakiamini kwamba ndio kuna nyota kwenye weusi. Lakini kilichotokea tumeadhirisha kwamba sisi hatuchezi swala jezi, quality ya wachezaji. Sasa hapa Tanzania, si Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Striker gani ambayo tutamfananisha na Mayele? Tuzungumze uhalisia.
Moses Phiri.
Hicho ni kituko. Moses Phiri kama kina Mayele. Mayele hakuna. Yule Mayele ni bahati mbaya kwa sababu unajua si wa Tanzania tunajidharau. Lakini kiukweli mimi nasema kama Yanga ni bahati tu Mayele kuchezea Tanzania, ni bahati Aziz Ki kuchezea Tanzania. Lakini wachezaji wenye quality kama wale leo hii ni kama Feitoto, na nukuu maneno ya aliyekuwa kocha wetu wa timu ya taifa ya Tanzania. Na msahau kidogo yule ambaye Amunike. Anasema yeye anashangaa Amunike, kwa nini Feitoto anachezea timu kama Yanga? Huyu angechezea hata Barcelona au Real. Hayo Amunike na kweli basi tokea Feitoto, Mayele, Aziz Ki sio wachezaji kuchezea hapa Tanzania. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanambeza sana Joyce Lomalisa kwenye mechi zake za mwanzo mwanzo. Sasa hivi tunamuona anazidi kufanya vizuri. Una comment gani kuhusiana na huyu mchezaji?
Sina comment kwa sababu hao maneno walikuwa wanasema ndugu zetu wa upande wa pili ambao siwataji. Lakini kinachoonyeshwa na Lomalisa wanakiona. Hata lile jina lake la kwanza alikuwa analibeza, sasa hivi silisikii tena. Nao pia wameliacha lile la Joyce, sasa hivi wanasema tu Lomalisa bwana, wanakubali. Kwa hiyo comment mimi nilishamjua kwamba huyu ni mchezaji. Mchezaji yoyote huyu, wewe mwangalia akipokea pasi, ile touch yake ya kwanza unajua huyu mchezaji. Yule mchezaji mkubwa na miongoni mwa wachezaji ambao tumepata bahati sisi Yanga Lomalisa kuchezea. Hakuna quality kama ile utamfananisha Shabalala. Yeye anatumia nguvu bila akili, lakini Lomalisa ni akili tupu. Yeah. Yeah.
Hebu unamuona tumzungumzie Aziz Ki sasa hivi amekuwa anabeba sana timu na pia naye usajili wake ulikuwa ni una mkubwa, lakini baadhi ya watu walikuwa wanambeza Stephane Aziz.
Bahati mbaya walijisahaulisha. Mfano ndugu zetu wa upande wa pili walijisahaulisha. Kwanza wao walituambia sisi kwamba Aziz Ki hawezi kuja kuchezea timu kama Yanga, na ni kweli. Lakini sasa hivi Yanga pesa hakuna timu ya kuifananisha. Yaani una uwezo kuchukua. Haya ni maneno siongee mimi. Yanga wenyewe wanasema sasa hivi wameingia katika kukompare na timu kubwa ma Giant. Yule alikuwa anatakiwa na Al Masry, Piramidi, Aziz Ki. Lakini sisi tukawabiti akaja hapa. Sasa kiwango cha Aziz Ki sisi tulikifahamu, labda tu hawakufahamu. Wenzetu hao wakikosa mchezaji ambaye walikuwa wanamtaka, baadaye wanasema ile hadithi ya sizitaki mbichi hizi. Yaani unaona kabisa ndizi zimeiva, lakini sasa umezikosa hizi bwana mbichi. Hadithi ya sungura ya kizamani. Lakini Aziz Ki Simba wanamfahamu, ameshawaliza mara ya tatu sasa. Akiwa kawa kawapiga nje ndani. Mechi ya mwisho kwenye ngao yale yale. Juzi kamaliza kwa Azam. Kwa Aziz Ki ni kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ni basi tumepata bahati siku kuchezea. Yule sio mchezaji kuchezea, yule anastahili kuchezea hata Barcelona Amani.
Na mnukuu shabiki wa Simba amesema kwamba Aziz Ki anawafunga faulo zake, anawafunga makipa wabovu.
Basi kama wanasema makipa wabovu, basi hata Manula naye mbovu. Maana naye sikampiga Aziz Ki. Maana wabovu watakuwa wengi sasa. Yule golikipa wa Morocco, sasa ile faulo yeye anaidakaje ile? Ile ya Aziz Ki anaidakaje hata yule golikipa wa Morocco au ile wa Argentina, ile faulo kama ile, kwa sababu hakutegemea. Yule unajua wenzetu wamekuwa katika akademi za soka tofauti na wachezaji wetu wanaokotwa tu hapa. Anajua kwamba mashine hii ile ameipima, nikipiga hapa hata angekuwa golikipa gani hawezi kuipiga. Na hakuna mtu yote, hao wote wapenzi wa Simba wanafahamu kwamba hakuna aliyetegemea kwamba atapiga pale. Lakini kwa sababu amekuwa akiwa underdog ndani ya soka kwenye maakademi tofauti na sisi hapa wa Tanzania, kaipiga ile, hata angekuwa nani angekufa, angeenda kujigonga kwenye nguzo huko. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye amekulia katika soka, anafahamu. Ya, tangu mdogo anafahamu Aziz Ki. Watu wachache katika hasa wewe pale Simba utamfananisha na mchezaji gani? Yule Sako wa kukimbia kimbia tu utafikiri labda anafukuza viazi.
Okra.
Huyo haya ni matatizo wako kumfananisha na Aziz Ki. Huyu Aziz Ki kwani Simba hakumtaka? Sasa aje Simba yule. Lakini sasa dau kwa sababu mzee yule tena mwenyewe mguu mmoja mguu nje mguu mmoja ndani, mzigo wake tena anaona kama unakata, basi kaamua amwache Aziz Ki. Lakini Aziz Ki kwa Mtanzania hapa Na Afrika Mashariki na Kati utamfananisha na nani?
Chama labda.
Sasa Chama, unajua, ngoja nikwambie, thamani ya mtu inategemea na kile kipindi anacho. Chama ana miaka 50 sio ngapi? Yule mtoto ana miaka 22 sijui. Sasa umri yule babu utamfananisha yule. Hivyo wakimbizane hapa Chama na Fili watoke hapa tu mpaka hatua 20. Chama atamuweza? Kwa sababu mpira una vitu vingi, kuna fiziki, sawa bwana, kuna control, sawa, kuna pumzi, ina vitu vingi mpira. Hasa pumzi ya Chama maskini ya Mungu. Ndani ya uwanja umfananishe na Aziz Ki.
Unajua anapomtaja Clatous Chota Chama kwa kashfa kama hizi, gal kanaweza akatokea, kwa sababu anapotajwa Chama tunasema razi za mpira ziwe juu yake. Yaani Clatous Chota Chama razi za mpira juu yake. Mtu mwenye assist 9 goli 3. Huyo assist 10 goli 3. Tajwa Aziz Ki na nini katika hivyo? Muulize tena.
Mimi ninachosema labda tunasema kiunazi. Nasema kiunazi kabisa, lakini nimekuambia thamani ya mtu na wakati alionao. Mchukue Chama, mchukue Aziz Ki, wapeleke kwenye soko la mpira. Klabu yoyote hapa. Hakuna mtu atamchukua Chama. Kwa sababu atamfanyia kitu gani? Ndani ya mwaka mmoja amezidi, mwaka pili mpira umeisha, kwa sababu umri umeshasogea. Thamani ya mtu na kipindi anacho, lakini Aziz Ki yule ndo kwanza anaendelea siku hadi siku. Hatukatai. Sio kashfa.
Kwenye mpira samahani tena, kwenye mpira wachezaji kuna vitu huwa wanaangalia. Hawaangalii kwanza umri. Una nini katika mpira? Unaihudumia vipi namba 10 yako? Yaani namba 10 yako unaitendea vipi haki? Sasa huyu anataka umri na mpira, wakati Chama inside 10 yake anavyoicheza nimemwambia ana assist 10 goli 3. Inside 10 Aziz Ki ana assist 1 goli 1. Mechi zote umecheza. Sasa tunaanza kupigizana makelele. Yaani hao watu kuwataja ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi. Kafunga magoli yake sawa, mbingu na ardhi. Kwanza kitajwa Chama tunasema razi za mpira ziwe juu yake.
Mimi ninachokuambia bwana anaitwa Majidi. Yaani unajua inategemea hayo magoli anasema ameyafunga wapi. Goli moja la Aziz Ki la Tunisi ni sawa magoli ya 20 ya Chama katika ligi yetu hapa. Kwa sababu ngoja nisikilize.
Leta tena. Clatous Chota Chama anafunga goli. Ngoja, subiri bwana. Magoli kama hayo Chama kayafunga hapa kabla Aziz Ki hajazaliwa. Chama anafunga mechi na AS Vita hapa, Chama anafunga mechi na Kanali Devo. Anasemaje huyo?
Sisi tunazungumza kwa sasa hivi.
Au kwa kuwa wamejamba kwenye maji juzi tulisikia.
Kipindi hicho anachosema yeye, kipindi anachosema yeye hasa atoe takwimu.
Yaani hao wamejamba kwenye maji juzi tujua tumekaa kimya. Tumekaa kimya muda mwingi ujue hapa.
Kipindi hicho anachosema yeye atoe takwimu, kwa sababu Chama alicheza katika hiyo michuano na Aziz Ki, nani alikuwa na magoli mengi kabla ya Aziz Ki? Tunazungumza sasa. Unanisikia? Aziz Ki alikuwa kwenye michuano ya Afrika na Chama alikuwepo. Kule alifanya nini? Karudishwa hapo. Sawa? Amesawa. Mwaka jana Chama karudishwa kule.
Chama hajakuwepo.
Sawa?
Chama hajakuwepo.
Akiwa Morocco Chama. Mashindano tunasema hivi, anielewe. Yeye amesema hoja hivi. Mimi nimemcompare kwamba Chama mwaka jana hakuwepo Simba, lakini walishiriki wote michuano ya kimataifa na Aziz Ki. Vitu alivyofanya Aziz Ki, sawa, akiwa na timu yake kule, unanisikia? Na Chama aliwemo humo kwenye michuano. Aziz Ki alifunga magoli mangapi?
Timu ya Chama imecheza finali, imechukua ubingwa.
Chama alifunga magoli mangapi? Sawa? Nazungumzia michuano ya Kiafrika. Sasa Chama ukimfananisha, mimi nakwambia hawa wanajisaulisha, lakini mtu wa mpira, mchukue Chama leo. Yule Chama sikarudishwa kutoka kule. Mchukue Chama leo mwenye miaka 55. Mchukue na Aziz Ki mwenye miaka 22. Utamchukua babu? Mpira uchezwe na wazee. Ile sio kilimo cha jembe la mkono. Jembe la mkono kweli mzee anaweza akacheza. Lakini mpira nimekwambia una fiziki, una pumzi. Hasa leo hii thamani ya Aziz Ki ukitaka kuijua waulize Azam. Thamani ya Aziz Ki ukitaka kujua waulize Simba. Thamani ya Aziz Ki ukijua waulize Tunis. Kule wamebomoa bodi nzima ya uongozi wa ile timu ya Tunis. Wamejiuzu, hajawahi kutokea. Yaani bodi nzima, rais wa timu Aziz Ki kawachisha watu kazi huko. Chama kamwachisha kazi nani? Watoe takwimu. Tunis kimpira wako juu. Yaani tunapozungumza Tunis, Ulaya iko hapa. Sawa, hakuna timu yoyote ndani ya dakika 90 tangu Tanzania tumepata uhuru. Ndani ya dakika 90 michuano ya Kiafrika imetoa ndani ya dakika 90. Huyo Simba mmoja aliwatoa Zamalek kwa mikwaju penalty. Hatujawahi kumtoa Mwarabu sisi.
Kwa mara ya kwanza Azizi Ki. Yaani unapoambiwa Azizi Ki ni Azizi funguo, labda waelewe. Ndo katufungulia. Sisi tumemleta kwa kazi maalum. Kwanza nikwambie, Azizi Ki tumemleta kwa kazi maalum. Yanga tumemleta kwa kazi maalum. Azizi Ki tumemleta kwa kazi maalum. Moja, awashughulikie Simba. Mbili, awashughulikie Azam. Tatu, nisikize kazi, narudia tena. Azizi Ki tumemleta Yanga kwa kazi hizi tatu. Kazi ya kwanza kuwashughulikia Azam. Ameshafanya. Kazi ya pili kuadabisha Simba. Ameshafanya. Kazi ya tatu kutuvusha twende mbele michuano ya kimataifa. Zote keshafanya. Kwa hiyo ukimuuliza mwana Yanga yote jua Azizi Ki, hakuna mwana Yanga na deni naye sasa hivi. Chama kafanya nini? Kaenda kule karudi kaja hapa analukaluka. Juzi kacheza mechi na yani Chama kwa sababu ngoja sasa iko hivi, umeniuliza mechi ijayo kwa upande wa Yanga. Mimi nakwambia kesho Simba wanacheza na wale watoto walioahidiwa milioni 30 prison. Sawa? Kuna mtoto mmoja huyu simtaji, lakini yule Chama kama utamwona anacheza kesho. Kama utamwona anacheza kesho. Kwa sababu Chama wewe ukikaa naye hivi usimwachie open space. Lakini ukaba naye hivi tofauti na Feitoto. Feitoto mkabane hivi anakuacha. Azizi Ki mkabane anakuacha. Kwa sababu umri unamruhusu. Mayele mkabane waulize Azam na Simba wenyewe wanamwacha. Chama ukimkabana hivi dakika 90 zote apigi shuti hata moja. Huyo ndio Chama. Hai Chama kila basi CCM au CAF.
Ujue dada, kuna watu wamejaliwa kuongea kwa nguvu. Anaongea na logic gani ya kuongea? Kama Mandonga vile. Kama nimesikia watu wanasema huyu kama Mandonga, kama Mandonga. Ila naomba niulize swali kwa. Naomba niulize swali. Jenga swali.
Mmenifuata wenyewe.
Jenga swali, tengeneza swali na mimi nitembee kwenye maswali yako, kwa sababu siwezi kutembea kwa yule, nitembee kwa yule. Kuhusu statistics za Chama na nani sijui huyu Stefan Aziz Ki.
Aziz Ki Stefan. Lakini yeye anasema kwamba Chama kama akipata watu anaweza kumkaba, hawezi kutembea, hawezi kufanya zile ball breaking, zile ana penetration pass.
Yes.
Tofauti na Aziz Ki au Fei ambaye anaweza akakuacha.
Wanachezaje hao watu wawili? Yaani Chama, tukiuzungumzia mpira, Chama anavyochezeshwa Simba na watu wa Simba wanavyomchezesha Chama tofauti na Aziz Ki anavyochezeshwa Yanga.
Kivipi?
Yaani unavyomuona kama wewe unajua viwanjani unaenda kuangalia mipira. Yaani Clatous Chota Chama sometimes unaona hadi goalkeeper wa Simba Aishi Salum Manula anadaka mpira anamwanzia Chama kama anamwanzia fullback wake. Au uonage mpirani? Ina maana Clatous Chota Chama anaruhusiwa kutembea uwanja mzima. Sasa Chama inside 10 anacheza kule juu, yule aliambiwa akabidhiwa atembee naye anaweza kuja kumfuata hadi huku. Ina maana center half anamkaba, anaweza kuja hadi huku kwa kipa wa Simba. Hilo kwanza uongo. Na mclash na mbeo uongo. Huyu Mandonga wa. Sasa yani Clatous Chota Chama unamkaba Clatous Chota Chama. Sio kama umkabe umdhibiti kabisa, utampunguza kasi tu. Hamna mchezaji ambaye anaweza kumkaba mtu mwanzo mwisho. Kwenye mpira hakuna hiyo. Utampunguza kasi. Na nafasi moja atakayopata Chama basi ni madhara makubwa kwa timu nyingine.
Kwa hiyo mwisho wa siku tuseme Chama ni vibaya kumfananisha Chama na Aziz Ki.
Mbingu na ardhi, malaika na shetani. Huyu mwingine shetani, huyu malaika. Yaani Aziz Ki shetani, huyu malaika. Yaani malaika na shetani unajua hawafanani hao. Hawafanani na wala hawezi kukaa sehemu moja, maji na mafuta. Narudia tena. Chota Chama ana assist 10, goli 3. Yaani katika magoli yote ya Simba yale, basi unapewa kama haja assist yeye, pasi moja ya nyuma akatoa yeye, wakati mwingine akaenda akatoa akafunga. Yaani Chota Chama katika magoli yote ya Simba, kabla haja kama haja assist yeye, yule aliye assist kapokea pasi kutoka kwa Chama naye ndo akatoa assist. Yaani Chama, yani huwezi kufananisha Chama na mtu yoyote.
Lakini Chama ana muda mrefu hapa kwenye ligi tofauti na Aziz Ki.
Yaani ndio Chama na muda mrefu, tuzungumzie msimu huu tu sasa ambao wote wapo. Ndio hivyo hivyo tu. Yaani ndio hivyo hivyo tu, tuzungumzie msimu ambao wote wapo, ndio hivyo hivyo tu. Yaani ndio hivyo hivyo. Kwa sababu Clatous Chota Chama, yani Chota Chama.
Mwandishi, wewe umekuja hapa umesema kwamba ngoja sikilize, nipe mic. Wewe umetoka huko umesema kwamba kule ushoja na wana Simba hajatokea mwana Yanga hata huyu mmoja. Si ndio tulichosema? Umesema kule wana Simba wote wamehojiwa. Hujampata mwana Yanga. Sawa? Sasa tena huyu akakwambia yeye ni akajivika mwana Yanga, nikamwambia huyo ni Simba. Mimi ninachosema wewe nisikize mimi. Sawa? Mpaka sasa hivi tunaposema shida ya Simba, subiri, shida ya Simba sio wavumilivu. Sawa? Mimi ninachokwambia shida ya Simba sio uvumilivu. Sawa? Mimi namaliza naondoka. Mimi ninachosema, sawa? Simba wana Kama mguu wa shetani, mtu mmoja anamwangalia. Yaani ukimuondoa Chama ndani ya Simba, Simba umeiua kabisa. Huu ni uhalisia na hakuna mtu atapinga. Simba ilivyo, ukimuondoa Chama, wamekuja Chama yupo alikuwa anachechemea mguu mmoja. Amerudi ndo kawarudisha kidogo sasa hivi angalau, lakini bado wako huku nyuma huko. Sawa. Tukizungumza kwa habari ya ubora wa vikosi, maana hiyo ndo topic nzuri. Simba wenyewe wanajua, na huyu namwitaga mtakatifu anafahamu kwamba quality ya wachezaji wa Yanga wako juu. Unapozungumza habari ya Aziz Ki, yani ukimweka Aziz Ki na Feitoto pamoja, hata watu wa mpira wanafahamu. Tunazungumza sports. Hata Simba wanasema wanapata shida which is which. Sawa? Kwa sababu uwezo wao ni kama unafanana. Lakini niliambia hapana, huyu Azizi amelelewa katika vyanzo vya mpira. Ufahamu wa Aziz Ki.
Anarudi kule kule, anarudi nyuma.
Sawa? Unisikilize. Nisikilize. Mimi ninachosema. Sasa huyu Chama unamsema huyu. Huyu Chama unamsema. Sio ana assist ngapi? Amefunga timu gani?
Umeona Mandonga huyo?
Amefunga timu gani? Azam amecheza nao, kafanya nini?
Mandonga.
Yaani unapojilinganisha katika soka, fananisha na Giant mwenzio. Hawa Simba na Azam wamepigwa. Sawa? Sisi ndani ya ligi hiyo hiyo Azam, songelea wakati huu. Azam na Yanga tumekutana juzi. Watu ambao wameleta impact ni huyu jemedari msomi mheshimiwa General Aziz Ki au Azizi Funguo,
Jelo, je, unaona
Superintendent. Yule ni msomi superintendent. Umesikia bwana?
General Phili huyo, General Phili huyo.
Azizi Ki. Maskini ya Mungu yule Azizi ukienda wanafanana na Chama kitu kimoja tu. Sawa? Wanafanana na Chama labda kitu kimoja tu. Wanafanana kwamba kwa sababu wao wanajua kucheza na faulo.
Huyu anaenda mbele arudi nyuma.
Sawa? Lakini superintendent Azizi Ki, Azizi Ki, Azizi Ki au Azizi Funguo, kikosi chote, wacha Chama, kikosi chote cha Simba thamani yake Aziz Ki peke yake mmoja.
Arudi nyuma. Tupe maiki.
Thamani ya kikosi chote cha Simba Aziz Ki mmoja.
Au
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.